Tunatambua kwamba uwezo wa Harmonize watu wanauona ni mkubwa sana mtaani. Yaani akiachia dude, akaachia wimbo, watu wanaona kabisa Harmonize huyu ndio yule ambaye tunamhitaji, ndio yule ambaye tunamtamani. Umepiga naye kazi Mangidakiwe, imeisha, imeingia mjini, imefanya vizuri. Mtu akikwambia umuelezea Harmonize, unamuelezeaje?
Harmonize kwa nje sijui, lakini mimi mwenyewe mara ya kwanza nakutana naye nilihisi kama atani ignore. Nikasema kwanza mimi namface, yani mimi kama nani, yani namface. Atanielewa kweli? Atanielewa. Kwa hiyo nilihisi atanielewa, lakini sivyo alivyo hivyo. Ni mtu fulani yuko poa sana na ana roho nzuri sana. Guys, ana roho nzuri sana. Maana mimi nilivyomface na nikamwambia nina kitu na wish kufanya na wewe. Kaniambia una uhakika unaweza? Nikamwambia ndio naweza. Akasema okay fine, tutafanya. Kwa hiyo aliposema okay fine tutafanya, kwanza nihisi kama anatania. Labda tukaamua kunijibu ili nisimkere, labda nisimsumbue. Lakini yeah, lakini nishangaa kweli aliniambia njoo tufanye kazi. Mpaka natoka na kuja nikawa kama siamini ni kweli au sio kweli. Lakini kweli ikawa. Kwa Harmonize ni mtu fulani ambaye anapenda kunyanyua kitu ambacho hakipo, yani kama hakionekani. Mimi kweli nilikuwepo na yeah, lakini yeye alivyoniona akajua kabisa huyu ana kitu, yeah. Ndio hivyo. Kwa Harmonize ni mtu fulani mwenye roho nzuri sana na anajua kumuelewa mtu. Yeah, na
Natamani kuipata ile moment by the time uko Kahama kule home unaendelea na mishe zako, kazi zako kama kawaida. Ulipopokea simu ya kwanza ulikuwa unapiga issue gani?
mimi nilikuwa nyumbani. Yeah, nilikuwa nyumbani nimetulia. Simu ikaingia. Nikapokea, hello hello, unaongea na Harmonize. Nilikuwa nahitaji utokee kwenye video yangu ya Mandakiwe. Vipi, uko free? Unaweza kufanya kazi? Ndio naweza. Okay sawa, njoo. Hivyo ndio nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuti Mandakiwe.
Na safari ya kutoka Kahama kuja Dar, yani ile unatoka home unakuja mpaka Dar, gharama ilikuwa juu ya kwake ama juu yako?
Gharama ilikuwa juu yake, maana yake nilikatiwa flight. Yeah, kutoka Kahama to Dar. Yes.
Bwana, ume mambo sio mabaya. By the way, bwana Has_Billion bwana ananiambia nilikatiwa flight kutoka Kahama kuja Dar, nikasema mambo sio mambo.
Yeah, nikatiwa flight tena go and return. Yeah.
Na by the time ulipokuja Dar ulifikia maeneo gani?
Nilipokuja Dar nilifikia Lamada. Yes.
Harmonize pia akajichinja pale.
No. No, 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 no.
Ulijichinja?
No, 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 no. Nilifikia Lamada kwa sababu kulikuwa yani ndio hotel nilo lazima nifikie. Kwa nilifikia Lamada na ndio mara kwanza.
Behind the scene ndio hotel ambayo ilibidi ufikie.
Yeah, ndio. Maana ndio hotel yani hivyo, yani mimi nimekatiwa flight na room wapi ni Lamada, that is.
Ambapo yeye ndo ambaye alikuwa ameallocate Lamada.
Lamada.
Mambo si hayo. Okay, sawa. Na the time ambapo umekuja kwa ajili ya Mangidakiwe kuishoot kwa mara ya kwanza, nadhani kama ulivyosema ndio ilikuwa video yako ya kwanza kabisa. Ili kuchukua muda gani kukaa Dar mpaka mnakuja mnashoot na process zinakamilika?
Mandakiwe manake nilikuja na flight ya Go and Return. Kwa hiyo nilikuja nikashuti, nilikaa siku 3. Yeah. Then nikarudi kwetu Kahama. Kwa hiyo ilitumia tu muda wa siku 3.
Na kwenye hizo siku tatu wakati ni process ambayo ulikuja from Kahama to Dar es Salaam, ukaspendi siku tatu, mkashuti, mkakamilisha. Tukiingia sasa kwenye upande wa kushuti, yani zile scene kwenda kushuti, kurudi, kushuti, kurudi, umetumia siku ngapi? Ni siku moja au siku mbili au siku tatu zote?
Tulitumia siku mbili. Siku mbili. Manake nilifika mida saa 9, tukaanza, kesho yake tukashuti, kesho kutwa yake nikaondoka.
Okay. The day ulipofika mara ya kwanza, mlishuti siku hiyo?
Ndio tulianza kuseti, ndio kama vile nguo nini, kutafutiwa makeup artist nini, kesho yake tukashuti, kesho kutwa yake mimi nikaondoka.
Kulikuwa na ugumu gani kushuti na Hamo kwenye ule wimbo? Sababu by the way ilikuwa ni wimbo wako wa kwanza ushuti na msanii mkubwa, lakini pia mazingira Konde Gang. Nitambue ulikuwa na ugumu gani kwenye kushuti?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ndo mara kwanza naiona ile HQ, Konde Gang HQ, na ndo kwa mara yangu ya kwanza. And nilivyoiona ile Konde Gang HQ nilisurprise kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kupaona pale Konde Gang HQ, na ndo mara yangu ya pili tena naonana na Harmonize face to face, afu tunaongea muda mrefu. Kwa hiyo ilinipa, yani ilikuwa ugumu, nilikuwa na surprise, yani kila kitu na surprise, yani nikiona zile kamera na surprise, yani nikiambiwa hivi action na surprise, yani like hivyo, yani nilikuwa na, yani kila kitu kwangu kama surprise. Yes, kwa sababu vitu vigeni kuviona na ndio mara kwanza naona.
By the time umefika pale Konde Gang, najua uliona wasanii wote wa Konde Gang, maana kwenye ile video hakuna msanii ambaye sijamuona. Yeah, ile moment ya kukutana na Ibra, kukutana na Hamo, kukutana na Anjella, kukutana na Country, Chidi, Kiri, ilikuwaje?
Oh, yani the way nilivyokutana na wasanii wa Konde Gang, kwanza yani nilifurahi kuwaona, ndio nilifurahi kumuona Anjella, nilifurahi kumuona Kili, nilifurahi kumuona Chidi. Yeah, na wako charming sana. Yani hivyo, yani tulizoeana baada ya dakika 2 tu. Yeah,
Kwa marafiki.
ndio, yani kwa kuonana tu tulizoeana. Unajua kuna ile mtu unaonana tu unajikuta tu unamkubali yani. Yeah.
Nani ambaye ulikuwa unatamani kuona naye ukiachana na Konde kati ya wale wasanii wake?
Sana sana kabisa kwa kumuona Anjella. Yeah.
Okay, na ulipopata time ya kuonana naye, what was your feeling?
Kwanza nilivyomuona Anjella, cha kwanza nimwambia ai sana nakupenda sana dada na nakukubali pia. Yeah.
Okay. Na vipi response yake? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanahisi labda Anjella ukiwa unapiga naye story harespondi vizuri, sio mtu wa story nyingi. Kwa upande wako ulichokiona kilikuwa ni kipi?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli tuliongea vizuri, tulicheka, yani nilimwambia kwanza, nilimwambia nakupenda na mimi nakufuatilia na nakubali kazi yako na nimefurahi kukuona pia. Leo tena nimekuona hivi, yani ndio yani nimefurahi zaidi. Alipenda pia. Kwa hiyo hana shida Anjella, sijajua lakini kwa wengine. Ila kwangu mimi nilivyokutana naye kwa mara kwanza, alinichangamkia, tulichangamkiana, yes.
Natamani ufahamu kama una ndoto ya kuja kupiga kazi na Anjella pia.
Sana na wish ndiyo kufanya naye kazi pia.
Anjella, kuna baadhi ya watu wanasema makeup zinakataga. Wewe ulikuwa na makeup artist alikupiga tukaona ukang'aa. Ulivyomwona Anjella, kwa nini watu wanasema hivyo? Kwa ulichokiona, kwa experience yako.
Kwanza Anjella mimi nilivyomuona tu kwanza ni mzuri. Naona hata makeup zinamchafua.
Ni mzuri kuliko hata makeup zenyewe.
Yeah, ni mzuri kuliko hata makeup zenyewe.
Okay, this time around najua Konde ameshakuwa ni rafiki yako. Mnapiga story, mnafanya mambo mengine ambayo mnajua nyie especially ya kazi. Mwendelezo wa urafiki wenu unahisi utaendaje baadaye?
Urafiki wetu utazidi na utakuwa kwa sababu yule kaka au Harmonize yuko serious kwanza kwenye kazi. Kazi yake ukifanya vizuri utapata kazi na kazi na kazi. Na ndio maana tulivyofanya Mandakiwe tukafanya tena kazi Serious Love, kwa sababu kwenye kazi yuko serious, yani hataki masiara. Kazi ni kazi. Kwa mimi, kwa sababu tumefanya kazi nzuri na ninahisi na ninajua na nina uhakika bado tutaendelea kufanya kazi zaidi na zaidi, kwa sababu mimi na yeye kwenye kazi yani tuko yes.
Mwanazibini nilikuwa napiga story na mrembo wangu ambaye amepiga Mangidakiwe, Hamo amekuwa ni friend ghafla, walikutana in the club ya Kahama. Bwana, wale ambao mnaonaga Hamo anakuwaga anatua sometimes mtake advantage. I know ulipania yani leo lazima.
Nilipania, maanake nilisema hii ndio chance yangu, yani kwa sababu kanifuata mpaka yani wilayani kabisa kama kanifuata, nikasema usimwache. Tadili naye.
Bwana, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea exclusive na mrembo wangu. Next time nitahakikisha namtafuta. Hiyo ilikuwa ni upande wa Mangidakiwe ambaye alipiga naye kazi kwa mara ya kwanza nakutana na Hamo, kwa mara ya kwanza napiga naye kazi. So I guess next time najua nikutafuta pia tutapiga story.
What?
Nikutafuta pia tutapiga story.
Tutapiga zaidi na zaidi. Yeah.
Endelea kuwasemea Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine hapo baadaye kwa ajili ya exclusive.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.